Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Ni mwendelezo wa makala mbalimbali zinazohusiana na tiba za asili kwa kuku. Tunapenda sana kutumia tiba za asili kwa sababu zinatupatia matokeo mazuri, lakini pia zinatupunguzia gharama kubwa sana kwa ufugaji. Yaani kwa sisi wafugaji kama sisi KingoFarm tumepunguza matumizi ya dawa za dukani kwa 100%. Kwa hiyo tunafuga ufugaji mzuri, kuku wetu wanakuwa wazuri na unakuwa unatija, unatupatia faida hata sisi wafugaji. Sasa leo hii nimekuletea mada nzuri kabisa, mada inayohusiana na matumizi ya mashona nguo kwa kuku. Mashona nguo nadhani kila sehemu wana jina lao ambalo wanaita jina la asili labda, lakini kwa Kiswahili tunaita sana mashona nguo au mashika nguo. Ni majani fulani ambayo huwa yanashika kwenye nguo, yanakuwa yana asili ya kuchoma choma. Sasa haya ya mashona nguo tumekuwa tukiyatumia hapa shambani kwetu na tunapata matokeo mazuri kabisa. Mashona nguo ni majani ambayo unaweza ukayapata bure kabisa bila gharama yoyote, kwa sababu yanapatikana sana maeneo ya porini, au maeneo ambayo yana nyasi nyasi, basi haya mashona nguo huwa yanapatikana. Sasa kama una uwezo wa kuyapata haya majani, basi nisikilize mpaka mwisho kwenye hii video ili ujue ni namna gani utayatumia kwa kuku wako na utapunguza gharama za kununua madawa ya dukani, lakini pia utafuga ufugaji mzuri ambao utakusaidia hata kupunguza matumizi ya kemikali kwa kuku wako na pia utapunguza gharama za ufugaji. Sasa majani haya yana faida nyingi sana ambazo ni muhimu kwa kuku. Faida ya kwanza ya haya majani, haya majani yana vitamini nyingi sana. Yana vitamini nyingi sana ambazo ni muhimu sana kwa kuku. Lakini pia yana madini. Haya majani yana madini ambayo yanamfanya kuku aweze kuwa imara, aweze kutembea vizuri, aweze kutaga mayai vizuri ambayo yatakuwa yana gamba gumu, kwa sababu kama tunavyojua kazi kubwa ya vitamini, kazi kubwa ya madini na vitamini ni kumpa uimara kuku. Lakini kazi ya ziada ya vitamin, kazi nayo ni kazi kubwa naweza kusema ya vitamin, ni kumuongezea kinga za mwili wake. Kwa hiyo inamuongezea kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini pia inamuongezea haya madini ambayo yatamfanya aweze kuwa imara huyu kuku. Na pia itamsaidia kuweza kupunguza ile adha ya kupata magonjwa mbalimbali kwa kuku. Lakini pia haya majani huwa yana ile medicinal value, yanaenda kumsaidia kwenye magonjwa mbalimbali, yanasaidia kama tiba ya magonjwa mbalimbali ambayo tutayaona hapo mbele. Kitu kingine, haya majani ya mashika nguo huwa yanasaidia sana mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu haya majani yana nyuzi nyuzi au zile nyuzi lishe au wanaita fibers ambazo huwa zinasaidia sana kwenye kurahisisha mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo kama kuku wako atapata mmeng'enyo mzuri wa chakula, basi tunaamini ataweza kupata matokeo mazuri kutoka kwenye kile chakula ambacho atakula. Na faida nyingine ya haya majani ya mashika nguo, huwa yanasaidia sana kukinga pamoja na kutibu ugonjwa wa coccidiosis au mharo wa damu. Yanafanya kazi vizuri sana kwenye suala la mharo wa damu. Kama kuku wako wanasumbuliwa na huu mharo wa damu, basi tumia haya majani ya mashona nguo. Haya majani ya mashona nguo unaweza ukayatumia kwa kuku hata yule mwenye wiki moja. Ukiyatumia anapata matokeo mazuri na anapona. Kuna baadhi ya tiba za asili huwa hatuzitumii kwa hawa kuku wadogo, lakini kwa haya majani ya mashika nguo unaweza ukayatumia hata kwa yule kuku mwenye wiki moja. Ukiona kuku wako anasumbuliwa na huu ugonjwa wa coccidiosis, basi tafuta haya majani ya mashona nguo na uyatumie kwa kuku wako, utapata matokeo mazuri ndani ya siku 3 tu. Faida nyingine ya kutumia haya majani ya mashona nguo, huwa yanasaidia sana kwenye homa ya matumbo au typhoid. Huwa yanasaidia. Kama kuku wako wanasumbuliwa na hizi homa za matumbo, basi tafuta haya majani na uyatumie kwa kuku wako, watapona. Lakini pia kuna ule muharo wa brown na muharo mweupe. Haya majani ya mashona nguo huwa yanasaidia sana. Kuku wako kama anajisaidia choo cheupe au anajisaidia choo cha brown, basi haya majani yatakusaidia kwenye kumtibia huyu kuku. Lakini pia haya majani kwa ujumla huwa yanamfanya kuku aweze kuwa na uzito mkubwa sana. Kama unayatumia angalau kwa wiki siku 3 haya majani, kuku wako atapata uzito mkubwa sana. Kama ni kuku unamuandaa kwa ajili ya nyama, atapata uzito mkubwa sana. Lakini pia kama ni kuku wa mayai, basi atataga yai zuri ambalo lina gamba gumu kwa sababu ya yale madini ya kalsiamu ambayo yanapatikana kwenye haya majani.
Matumizi ya haya majani mbalimbali pamoja na tiba mbalimbali za asili huwa zinatusaidia sana sana hata sisi KingoFarm kupunguza gharama za ufugaji. Ndio maana sisi KingoFarm tukaja na kitabu kizuri kabisa, kitabu cha tiba za asili. Hiki kitabu kitakupa tiba zote za asili. Kina tiba nyingi sana, kina tiba kama 40 mpaka 45 nadhani ambazo unaweza kuzitumia kwa kuku wako. Ni tiba za asili ambazo utazitumia bila kutumia gharama yoyote ile. Ukikipata hiki kitabu utapunguza gharama za kununua madawa kwa 100%. Yale majani ni mengi na zile tiba nyingine ni nyingi ambazo unaweza ukaangalia wewe kwa eneo ulilopo ni kipi kinapatikana na ukakitumia kwa kuku wako. Yale majani pamoja na zile tiba nyingine zote zimefanyiwa majaribio kwa muda wa miaka 2 na zimeleta matokeo mazuri kabisa kwa kuku wetu hapa shambani. Kwa hiyo kama unahitaji kupunguza gharama za ufugaji kwenye kipengele cha madawa, basi jitahidi sana ukinunue hiki kitabu. Jamani, hiki kitabu ni kizuri, ni kizuri sana sana sana. Kitakusaidia kwa sababu mle utakuwa utaangalia ugonjwa unakuwa ni ugonjwa fulani, lakini unaangalia na dawa ipi itanifaa kwenye huu ugonjwa. Dawa ziko nyingi sana, kwa hiyo utaangalia ni mmea upi unapatikana maeneo ambayo wewe upo, utaangalia ni mmea gani unaweza ukaupata. Basi ukiupata huo mmea unaenda unautumia na unapata matokeo mazuri kabisa kwa kuku wako. Naamini ukiwa na hiki kitabu utanufaika sana sana sana. Lakini pia kuna vitamini nyingi kwenye hiki kitabu. Kuna vitamini nyingi sana ambazo unaweza ukampa kuku wako na akakupa matokeo mazuri kwenye utagaji, kwenye kumuongezea kinga, lakini pia kwenye kumfanya aweze kuwa imara na aweze kuwa mwenye afya bora. Hiki kitabu jamani ni soft copy, gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukitoa hiyo shilingi 10,000 ukapata hiki kitabu, naamini utapunguza gharama kwa kiwango kikubwa sana. Na unaweza ukaona hii 10,000 ni kubwa, lakini ukaenda ukanunua hata dawa za dukani 3 tu, ukawa umeshatumia gharama kubwa zaidi kuliko ungetoa hiyo shilingi 10,000 na ukanunua hiki kitabu. Na wakaribisha sana jamani, mnunue hiki kitabu ili muweze kufuga ufugaji mzuri na wenye tija. Kwa sababu ukiwa unatumia hizi tiba za asili, hata ile nyama ya kuku huwa inakuwa ni nzuri sana. Huwa inakuwa ni nzuri, inaweza ikamvutia mteja kama unamuuzia, au hata wewe mwenyewe kama unakula nyumbani kwako huwa inakuwa ni nyama nzuri sana. Lakini pia sisi KingoFarm tuna kitabu kingine ambacho nacho ni kizuri, kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki kitabu kina miongozo yote ya ufugaji, kina namna ya kutotolesha mayai, kina namna ya kumlea kifaranga, lakini pia hiki kitabu kina formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula kutokana na umri wa kuku. Kina formula zote ambazo ni nzuri, tunazitumia hata sisi KingoFarm na zinatupatia matokeo mazuri sana. Lakini pia hiki kitabu kina baadhi ya tiba za asili, japo sio zote, ni dawa chache tu ambazo zimewekwa mle na magonjwa pamoja na dawa za dukani. Hiki kitabu nacho ni kizuri sana kwa wewe mfugaji ambaye unaanza kufuga au unafuga unakumbana na changamoto, kitakusaidia sana. Hiki kitabu nacho ni soft copy, gharama yake nacho ni shilingi 10,000. Hiki ni kizuri zaidi kama huwa unachanganya sana vyakula au kama unasumbuliwa na changamoto mbalimbali kwenye ufugaji, kuku wako wanakufa sana, hauelewi, hiki kitabu kitakusaidia sana. Lakini pia sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Gharama ya kujiunga na hili kundi letu jamani ni shilingi 5,000 tu. Kama unahitaji ushauri, una maswali mbalimbali kuhusiana na ufugaji, basi hakikisha unalipa hiyo shilingi 5,000, tunakuunga kwenye hili kundi ili uweze kupata hizo huduma vizuri kabisa. Sisi KingoFarm huduma zetu ni bora, ni bora kabisa. Ukiuliza swali unajibiwa muda huo huo na unapata majibu ambayo yanaenda kukusaidia kama ni kuku wako ana changamoto au ni ushauri unahitaji. Karibuni sana mjiunge pia na hili kundi letu kwa gharama ya shilingi 5,000 tu kwa muda wa miezi 2. Unapewa mafunzo, unapewa ushauri, lakini pia unasaidiwa kutatuliwa changamoto mbalimbali ambazo unaweza ukakumbana nazo kwenye ufugaji wako. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Sasa nikimalizia na kipengele cha mwisho cha namna ya kutumia haya majani ya mashona nguo au mashika nguo kwa kuku wako ili uweze kupata matokeo mazuri kwa kuku wako. Kama unamtibu, unamkinga, unamuongezea vitamin au unamuongezea madini, sasa utayatumiaje haya majani ya mashona nguo? Kwanza kabisa utachuma haya majani ya mashona nguo ambayo ni mazuri sana ukiyapata yale ambayo hayajageuka rangi, yanakuwa yana ile rangi yake ya asili. Ukiyapata yale majani basi utayachuma yale majani, ukishayachuma utayasafisha vizuri, unaweza ukayaosha kwa maji yanayotiririka. Ukishayaosha utayasaga kwenye blender au kama unaweza ukayatwanga kwenye kinu basi utayatwanga kwenye kinu na utayachanganya kwenye maji yao ya kunywa. Hakikisha unawapa kwa siku 3 mfululizo. Kama kuku wako unahitaji kuwakinga unaweza ukawapa siku 2 tu, lakini kama unahitaji kuwatibia kabisa wape kwa siku 3. Lakini kama unahitaji kuwaongezea vitamin, unahitaji kuwaongezea madini, basi wape pia kwa muda wa siku 3. Kipimo sahihi na kipimo kizuri na kipimo ambacho sisi KingoFarm tumekuwa tukikitumia hapa shambani kwetu, huwa tunakuwa na Jagi la lita 2 tunajaza mle majani, tunayatwanga kisha tunaweka kwenye maji lita 5 kama tunataka kutibu, lakini pia kama tunataka kukinga huwa tunaweka kwenye maji lita 10. Asanteni sana kwa kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili ujumbe uzidi kuwafikia watu wengi zaidi waweze kujifunza maarifa haya ambayo tunayatoa. Lakini pia niwakumbushe kama una uhitaji wa kuungwa kwenye kundi letu la mafunzo, basi ada yake ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi 2. Kama unahitaji kitabu cha tiba za asili, gharama yake ni shilingi 10,000. Hiki kitabu ni soft copy, tunakutumia WhatsApp. Lakini pia kama una uhitaji wa hiki kitabu cha safari ya ufugaji, nacho ni shilingi 10,000, nacho ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Asanteni sana na Mungu awabariki.